Leo nataka nikwambie hivi kwamba pesa haiwezi kanunua furaha, pesa haiwezi kanunua utu, pesa haiwezi ikanunua thamani yako. Nikiwa na maana gani? Fuatilia watu wengi wanaohonga pesa wachumba wao, wapenzi wao, matokeo yao yamekuwa ni nini? Hawakupata furaha, wakapata maumivu. Walifanya kila jitihada ya kutumia pesa zao ili kuwavuta wapenzi fulani, walitumia pesa zao ili kuteka akili za wapenzi wao, walitumia pesa ili kuteka maisha ya watu fulani, lakini ni nini kilienda kutokea? Ni maumivu. Au muda mwingine ulimpenda mtu kwa sababu ya pesa, ulihisi utapata furaha, lakini matokeo yake mpaka leo unajutia ile ndoa. Nataka nikwambie hivi kwamba sasa hivi ili umpende mtu usifate pesa, au pesa isiwe ni chanzo cha furaha kwenye maisha yako. Tafuta furaha kutoka ndani, tafuta furaha kutoka kwenye fahamu zako, tafuta furaha kutoka kwenye mambo unayoyasikia ndani yako. Lakini ukiwa unatafuta furaha kwa mtoto, unatafuta furaha kwa mzazi, unatafuta furaha kwa ndugu, unatafuta furaha kwenye mazingira au kwa mpenzi wako, unajichelewesha. Furaha pekee ni kwa Mungu. Mungu ndo nafsi yako, ndo wewe, ndo uhalisia wa maisha yako. Nataka nikwambie hivi kwamba leo ukibadili kutafuta chanzo cha furaha ambacho ni sahihi, basi hautaumia. Tembea na hili kwamba pesa hainunui furaha, pesa haitengenezi furaha, watu hawatengenezi furaha. Furaha ya kweli isiyohitaji gharama, isiyohitaji manunguniko na isiyohitaji muda mwingine kuhitaji kutoa jasho ni furaha kutoka ndani yako. Leo ishi kwa furaha, usikubali stress hapa duniani. Naitwa Kocha Johannes John. I love you. Be a shining star. Thank you.